Tutakuwa na mwanzo tu wa somo hili ambalo ni refu na ninaamini tutaendelea kujifunza. Amen. Wacha nimshukuru Mungu tena. Mungu wetu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Sante kwa ukuu wako, sante kwa uaminifu wako Bwana. Tunapoenda kujifunza neno la uzima, Yesu Kristo awe pamoja nasi, Roho Mtakatifu atufunike na malaika watulinde. Bwana, utufundishe sawasawa na upendavyo wewe. Tufundishe kwa lugha iliyo nzuri nyepesi ya kuielewa, ili Bwana tupate kulitukuza jina lako. Sante kwa uaminifu wako Yesu Kristo, maana hautatuacha wala hautatupungukia. Ndiyo ahadi ya neno lako kwamba utakuwa pamoja nasi sasa na hata milele, hata ukamilifu wa dahari. Kwa jina kuu la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Amen.
Amen. Somo letu la leo kwa wale wanaoandika, maiki sio nzuri sana. Amen. Kichwa cha somo kinasema kumtegemea Mungu. Amen.
Amen.
Kumtegemea Mungu. Neno fupi kabisa, kumtegemea Mungu. Haleluya. Kumtegemea Mungu. Amen. Sema kumtegemea Mungu.
Kumtegemea Mungu.
Kumtegemea Mungu.
Kumtegemea Mungu.
Somo hili linasema kumtegemea Mungu. Kumtegemea maana yake ni kuweka matumaini yako yote kwake. Tukisema huyu mama au huyu baba anamtegemea mtu fulani, maana yake huyu mtu ameweka matumaini yake yote kwake. Amen. Katika Kiswahili tu cha kawaida ukisema kumtegemea, mimi nikisema namtegemea Chale, maanake mimi bila Chale siendi popote wala siwezi kula, maana namtegemea yeye. Amen. Kumtegemea Mungu ni kuweka akili zetu kwake, ni kuweka nguvu zetu kwake, ni kuweka fahamu zetu kwake na matumaini yetu yote kwake. Ndio maana neno la Mungu linatukumbusha kwamba mtegemee Mungu kwa akili zako zote na uweza wako wote na nguvu zako na fahamu zako, vyote uviwekeze kwake. Kumtegemea Mungu. Amen. Kumtegemea Mungu. Neno la Mungu linatuonya katika Yeremia 17. Tutaanza na Yeremia 17 ule mstari wa 5 hadi ule wa 8. Yeremia 17 mstari wa 5 hadi wa 8. Kuna neno ambalo tunaonywa pale. Tunaonywa kwa habari ya kutegemea nje ya Mungu. Maana yake nini? Mungu anatuonya tusitegemee kitu kingine chochote, tumtegemee yeye. Haleluya. Yeremia 17 ule mstari wa 5 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana asema hivi. Haleluya. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Hili neno najua watu wengi tumelisoma mara nyingi, lakini Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, kuwa kinga, kuwa kinga. Amelaaniwa. Yaani hilo neno ni onyo kali, amelaaniwa. Anasema na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kumtegemea Mungu. Somo letu linasema kumtegemea Mungu. Neno la Mungu linasema Bwana asema hivi. Bwana asema hivi, amelaaniwa. Yaani tayari amesha kulaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Neno linaendelea mstari wa 6, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema. Yaani mema hayaoni. Atakuwa kama fukara nyikani, hataona mema yanapotokea. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu macho yake yanamuona mtu, macho yake yanamuona mwanadamu, tegemeo lake linamuona mwanadamu, fahamu zake ameziweka kwa mwanadamu. Yanapotokea mema hata yaona. Kwa nini hata yaona? Kwa sababu anategemea mtu fulani aseme, aseme amka, aseme nyenyuka, aseme nenda, aseme kula, aseme pokea, aseme shika, aseme fanya. Kwa hiyo huyu mtu macho yake yanamuona mwanadamu.
Hata ikija fursa hawezi kuiona. Kwa nini? Kwa sababu amemtegemea mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Kwa nini huyu mtu mema yanapokuja hayaoni? Kwa sababu macho yake yameishia kwenye uwezo wa mtu. Kwa nini huyu mtu mema hayaoni? Kwa sababu sauti ya Mungu inapomjilia haisikilizi sauti ya Mungu, anasikiliza mwanadamu anasema nini. Ndio maana Biblia inasema amelaaniwa huyu mtu, atakuwa kama fukara nyikani. Unaweza ukaishi katikati ya riziki na mafanikio mengi, unaweza ukaishi katikati ya neema, lakini hauioni neema kwa sababu unamuona mtu. Na mtu huyu amefanyika kuwa kizuizi na kitenganishi kati ya wewe na Mungu. Kwa hiyo hautaona hayo mafanikio yaliyo kwa Mungu kwa sababu ndani yako unaona mtu. Haleluya. Anasema hivi, bali atakaa jangwani palipo ukame. Sio jangwa lile la Kalahari, sio jangwa la ardhi, ni jangwa katikati ya maisha yale ambayo watu wengine wanastawi, katikati ya maisha ambayo wengine wanaona neema, katikati ya maisha ambayo wengine wanaona ushindi. Huyu mtu ambaye ameweka tumaini lake kwa mwanadamu hataona, kwa sababu macho yake yamevikwa upofu. Atakuwa jangwani, atakuwa kwenye jangwa, jangwa la ukiwa, kwa sababu yeye anamtegemea mwanadamu. Uone hasara yake. Huyu mtu mwanadamu yule anayemtegemea akipigwa na yeye anapigwa. Huyu mtu mwanadamu yule anayemtegemea akiyumba na yeye anayumba. Huyu mtu mwanadamu yule anayemtegemea akiumwa na yeye anaumwa. Huyu mtu mwanadamu yule anayemtegemea malengo yake yakifa na yeye ya kwake yanakufa. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema atakuwa mahali pakame kama jangwani. Haleluya.
Amen.
Mwingine anaweza kusema sasa Mungu ni katili, anatunyima tusisaidiane. Hapana, Mungu hajasema usisaidiane. Mungu hajasema usishikamane na ndugu. Mungu hajasema msisaidiane katikati ya familia. Mungu anasema amtegemeaye mwanadamu na anayemfanya kuwa kinga yake amelaaniwa. Maana yake huyu mtu amejitenga na Mungu, amemuona Mungu hawezi, lakini ameweka matumaini yake kwa mwanadamu. Mungu anasema amelaaniwa, amejitenga, Mungu amemkataa. Sikia, anasema katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Unaweza kuwa umezungukwa na watu, lakini kwa sababu umemweka mtu mmoja kuwa tumaini lako, umemfanya kuwa kinga, watu wengine wanapokuja na neema huzioni, watu wengine wanapokuja na mema huyaoni, watu wengine wanapokuja na mawazo mazuri huyaoni. Unasema hapana, mpaka aseme John. Mimi kama John hajasema, mimi siwezi kwenda. Mimi kama John hajasema, hii biashara siwezi kufanya. Mimi kama John hajafanya, mimi siwezi. Biashara hii alishindwa John. Mimi siwezi kufanya, siwezi kufanikiwa. Kwa sababu huyo John uliyomweka mbele yako umemfanya kuwa kinga yako. Watu wengi wameshindwa kufika kwenye malengo kwa sababu anaamini kama fulani alishindwa kwenye hili, mimi siwezi. Umemfanya kuwa kinga yako. Mtegemea Mungu. Usiweke kipimo cha maisha yako kwenye mikono ya mwanadamu ambaye siku zake za kuishi anayezijua ni Mungu. Haleluya. Lishike neno la Mungu, shikamana na Mungu, mwangalie Mungu, ziangalie njia za Mungu anazoagiza. Amesema neno hili, maandiko haya matakatifu yasitoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana. Torati hii, maagizo haya, amri hizi zisitoke kinywani mwako, uzitafakari usiku na mchana. Sikiliza mstari wa 7. Neno zuri la kupendeza, anasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Haleluya. Kumbe kumtegemea Bwana haijalishi kwamba umefanikiwa kiasi gani, ile tu kwamba matumaini yako, imani yako imekaa kwa Bwana, tayari umeshabarikiwa. Hasemi utabarikiwa, hasemi utalaaniwa, hajasema atalaaniwa huyu mtu, anasema amelaaniwa tayari. Haleluya. Yaani huyu mtu ambaye anamtegemea mwanadamu amekwisha kulaaniwa tayari. Kwa hiyo maana yake mambo mengi magumu yanapomjia huyu mtu, sio kwamba yanamjia leo, tayari alishalaaniwa kwa kumkataa Mungu.
Mungu anasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, amebarikiwa. Watu wengi wameweka mambo yao kwenye vipimo. Wanapima mafanikio kwa kuangalia vitu ambavyo mtu anavyo leo. Nataka nikwambie hivi, mafanikio yako hayawezi kuwa kwenye vitu ulivyo navyo leo. Mafanikio yako lazima yawe kwenye moyo wako uliojaa ushindi. Moyo wa mtu ukijaa ushindi, matokeo yanakuja nje. Haleluya. Ndio maana vitu huwa vinabaki. Watu wengi walitafuta mafanikio, walipoyapata ndio walikufa, kwa sababu tumaini lao lilikuwa kwenye vitu. Haleluya.
Amen.
Nilimfurahia Mungu sana nilipoenda Mount Meru hospitali, nikakutana na mzee wangu anaongea kwa shida, lakini ndani yake kumejaa roho ya ushindi. Anasema mimi nitainuka, mimi hapa kwenye hiki kitanda nitatoka nikiwa mzima. Nikasema atukuzwe Yesu, maana yeye ni mwamba katikati ya miamba. Anasema amebarikiwa mtu amtegemeaye Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mategemeo yako ukiyaweka kwa Mungu una ushindi. Anasema ambaye Bwana ni tumaini lake. Huyu mtu amebarikiwa. Narudia mstari wa 7. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Ikiwa Mungu atakuwa ndiyo tumaini lako, umebarikiwa tayari. Na baraka usiipime kwenye vitu. Baraka ya kwanza ipime kwenye ushindi ndani ya moyo wako. Moyo wako unakiri nini? Haleluya. Neno la Mungu mahali pengine katika Mithali anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Manake nini? Manake hata fedha na dhahabu, hata benki unayoilinda haijawahi kununua uhai wa mtu. Mstari wa 8. Maana huyu mtu anayemtegemea Mungu anasema hivi, maana huyu mtu maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Huyu mtu hataona kiu, huyu mtu hataona ukame, huyu mtu zitakuja nyakati za kila namna, lakini huyu mtu bado atabaki salama. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kitu. Haina maana kwamba kiangazi hakitakuja, haina maana kwamba masika hayatatokea, haina maana kwamba mafuriko hayatatokea, haina maana kwamba ukame hautakuja, lakini umeweka tegemeo lako wapi? Hicho ndicho kinachoamua usalama wako. Amen.
Amen.
Anasema huu mti uliopandwa kando ya maji, anasema uenezao mizizi yake karibu na mto. Huu mti manake unaeneza mizizi karibu na mto. Unajua mto wetu ni nini? Ni madhabahu ya Bwana. Unajua mto wetu ni nini? Ni tumaini katika Kristo. Unajua mto wetu ni nini? Ni neno la Bwana. Unajua mto wetu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Sisi tukikaa tunajiona bado tuna ustawi. Hata wakisema kwamba haiwezekani, tunasema inawezekana, maana tayari tumeeneza mizizi yetu kando ya mto, kando ya mto ambao ni Roho Mtakatifu, kando ya mto ambao ni uwepo wa malaika katikati yetu, kando ya mto ambao ni Yesu Kristo, ambaye yeye amejitaja kwamba ni mto, tena yeye ni maji yaliyo hai. Haleluya. Anasema hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Kumbe mwaka wa uchache wa mvua upo. Kumbe saa ya hari ipo. Kumbe saa ya ukame ipo. Kumbe saa ya maumivu ipo. Kumbe saa ya huzuni ipo. Kumbe saa ya kuumwa ipo. Kumbe saa ya kuona njaa ipo. Lakini umeweka wapi tegemeo lako? Umelitegemea tumaini lipi? Tumaini la kupita au tumaini la kudumu? Maana Yesu anasema mambo yote yatapita, lakini ufalme wa Mungu utadumu milele. Mambo yote yatapita, lakini yeye aliye hai hatapita milele. Mambo yote yatapita, lakini huzuni inapokuja ina mwisho. Taabu inapokuja ina mwisho. Yeye Yesu atadumu milele. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Unamtegemeaje Mungu? Na unamtegemea kwa kiasi gani? Ndicho kinachoamua badiliko lako la kesho. Amen.
Amen.
Kiwango chako cha kumtegemea Mungu kikizidi tatizo ulilonalo, tatizo linakuwa ni dogo. Kiwango chako cha kumtegemea Mungu kikizidi shida ulionayo, shida inakuwa ndogo.
Kiwango chako cha kumtegemea Mungu kikizidi taabu inayokusonga, taabu ile inakuwa ni ndogo. Haleluya. Lakini kiwango chako cha kumtegemea Mungu kikiwa ni kidogo kuliko tatizo, tatizo linakuangamiza, tatizo linakumaliza. Kinachoua wengi, alituambia Magufuli, ni hofu ndani ya mtu. Amen. Kumbuka kipindi cha corona, Magufuli akatuambia, Watanzania msiogope, tumtegemee Mungu. Rais wa pekee. Haleluya. Akasema tumtegemee Mungu kwa sababu ndani ya Mungu kuna uzima. Tumtegemee Mungu kwa sababu uzima tulionao ni mali ya Mungu. Nataka nikwambie, hata kama ni kufa tutakufa tu, hata kama ni kuangamia tutaangamia, ni kweli, lakini unakufa katika njia ipi? Hakuna Mkristo anayekufa aliyemtumainia Yesu. Analala mauti. Amen. Anapumzika saa ya Bwana ikifika, nao umri wake unakuwa umeshafika mwingi. Oh, sisi tunasema tunakataa roho za mauti katikati ya vijana, kwa sababu ndani ya vijana bado liko tumaini, ndani ya vijana bado iko safari. Kijana bado anatakiwa mtumikie Mungu. Anakufaje nje ya mpango wa Mungu? Watu watakufariji tu, oh, maana Bwana alitoa na Bwana ametoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa. Nataka nikwambie, unamtukuza shetani katikati ya uharibifu. Biblia inasema hivi, siku za mwanadamu huyu aliyezaliwa na mwanamke zitakuwa na taabu nyingi sawa, lakini miaka yake itafika 70. Mungu wetu ni wa rehema, amesema itafika 70 na zaidi, mpaka 120. Nilikuwa nakuhadithia kwamba nina mzee wetu ambaye ni wa familia ambaye ana miaka 116 sasa hivi. Anatembea na anaongea. Haleluya. Sio kwamba watu wote wanaokufa ni watu wenye dhambi, lakini nataka nikwambie hivi, ukimpa adui nafasi ukasema madaktari wamesema ugonjwa huu siwezi kupona, hautapona, maana umekwisha kumtegemea mwanadamu. Kwa tunaongea hapa habari za mzee wetu. Aliambiwa na madaktari, watu wengi wanaopata stroke katika umri wako huwa hawaponi. Kwa hiyo jiandae tu kukaa na huu ulemavu mpaka Mungu atakapokuchukua. Aliambiwa kauli hizo. Lakini yeye akawaambia nitapona kwa kuwa Mungu amesema atanipa uzima, na akapona, na mmeona akishuhudia. Amtegemeaye Mungu anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya maji. Kando ya hayo maji, huyu anayemtegemea Mungu atabaki kuwa salama. Kando ya hayo maji, huyu anayemtegemea Mungu atastawi, majani yake hayatanyauka. Majani yako ni yapi? Ni kazi yako katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Kumtegemea Mungu kuna faida. Tujifunze kumtegemea Mungu na kuifanya kazi yake. Tazama katika Wathesalonike, hebu tusome Wathesalonike hapo tupate neno zuri hapo. Wathesalonike 3 mstari ule wa 8. Wathesalonike 3 mstari wa 8. Natamani nipate watu watakaosoma haraka haraka ili tuende tukahitimishe mapema. Na Timotheo wa kwanza 1:12.
Mstari wa 8 unasema, kwa sasa twaishi
Amen. Kwa kuwa sasa twaishi
ikiwa ninyi mnasimama imara katika Bwana.
ikiwa ninyi mnasimama imara katika Bwana. Anasema tunaishi kwa sababu gani? Manake tumeliweka tegemeo kwa Bwana. Tunaishi kwa sababu tumemtegemea yeye aliye Alfa na Omega. Tunaishi kwa sababu tumemtegemea yeye aliye kimbilio letu. Haleluya.
Amen.
Timotheo wa kwanza ule mlango wa kwanza mstari wa 12. Utaendelea mpaka 17, lakini tusome tu wa 12. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza
Amen. Amen.
12 nasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu
Amen. Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu. Alikuwa ni Mtume Paulo anazungumza.
aliyenitia nguvu, kwa sababu aliona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake.
Kumbe hatutumiki tu kwa sababu tunapenda, ni kwa sababu Yesu Kristo ametuweka kuwa watumishi katikati ya kazi yake. Nasema nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu Aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliliweka tumaini lake kwa Yesu, na Yesu akaona kwamba anafaa, na Yesu akamweka kuwa mtumishi. Sikiliza mtihani, mstari wa 3, mstari wa 13 anasema, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kuwa kutokuwa na imani. Kwa sababu hakuwa na imani, ni Mtume Paulo. Lakini kilichombadilisha ni kumtegemea Mungu. 14, na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja nami, pamoja na imani na pendo lililo katika Yesu Kristo. Pendo lililo katika Kristo Yesu likawa ndio tumaini lake. Kwa hiyo mabadiliko aliyoyapata mtumishi Paulo na kuweza kumtumikia Mungu ni kwa sababu alimtegemea Kristo. Haleluya. Mstari wa 15 anasema ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubaliwa kabisa kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Yaani Mtume Paulo alikuwa anajitaja yeye mwenyewe. Anasema yeye anauona upendeleo wa Yesu Kristo. Sikiliza mstari wa 16 anasema, lakini kwa ajili ya hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye, wapate uzima wa milele, wapate uzima wa milele watakaomwamini. Kiwango cha kumtegemea Mungu lazima kipite kiwango cha misukosuko yote ya dunia, na kila linalokabili moyo wako lazima lizidiwe na kiwango cha kumtegemea Mungu, ili Mungu aweze kudhihirisha upendo wake kwako, ili aweze kudhihirisha upendo ule ule kwa watu wengine, ili pia na watu wengine wampokee Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili baadaye waurithi uzima wa milele. Wafilipi 4 ule mstari wa 6 na wa 7. Wafilipi 4 mstari wa 6 na wa 7. Wafilipi 4 mstari wa 6 na wa 7. Amen, nimepata. Neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote. Kumbuka kichwa cha somo letu ni kumtegemea Mungu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Unamtegemea Mungu kiasi gani unapokuwa kwenye wakati mgumu? Anasema mstari wa 7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Unamtegemea Mungu kiasi gani unapopita katika kipindi kigumu? Biblia haisemi kwamba matatizo hayatakuwepo duniani. Biblia haisemi kwamba shida hazitakuwepo duniani. Biblia haisemi kwamba hamtaona njaa wala kiu. Lakini tumaini lako umeliweka wapi? Haja zako zinajulikana na nani? Nilitolea mfano wa jina la John, sijui kama yupo John hapa. Lakini nimesema hivi, ikiwa unamtegemea John, maanake John akiumwa na wewe utaona kwamba umeshaumwa. Maanake malengo yako yanafia kwa nani? Kwa John. Lakini ukimtegemea Bwana, anasema haja zenu na zijulikane na nani? Na Bwana. Maanake haja za moyo wako, mahitaji yako yakijulikana na Bwana, hata ikija kiangazi, hata ikija shida, bado matumaini yako yatakuwa kwa Mungu, kwa sababu yeye ni mwanzo na mwisho, kwa sababu yeye ni njia ya kweli na uzima, kwa sababu yeye ni tumaini letu siku zote. Naomba tusome Wakolosai. Wakolosai 1:13 hadi 17. Sijui kama tutapata nafasi hiyo, Mungu wangu. Naomba hilo neno talisoma tu. Wakolosai 1 mstari wa 13 mpaka wa 17. Unaweza ukaliandika tu utalisoma. Lakini pia Mathayo 16 ule mstari wa 18. Mathayo mtakatifu 16 mstari wa 18 mpaka 20. Kwa sababu ya kukomboa wakati hatutasoma maandiko hayo yote. Mathayo 16 Mstari ule wa 18 mpaka 20. Neno la Mungu linasema hivi. Hapa alikuwa anaambiwa Paulo, anasema nami nakuambia wewe ndiwe Paulo, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Anaambiwa nani kama sio mimi na wewe leo? Bwana Yesu apewe sifa. Tatizo la wengi ni kulichukua andiko na kumpa mtu. Watu wanachukua andiko wanampa mtu. Anachukua andiko anampa Petro, anasema wewe ndiwe Petro, anamwachia Petro. Nataka nikwambie, chukua hilo andiko jipe wewe. Anapozungumza anasema huyu ni Petro, maanake mimi natakiwa niseme huyu ni David. Na anasema juu yake atalijenga kanisa, anajenga msingi wa kanisa. Anasema milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa lililojengwa juu ya glory, kanisa lililojengwa juu ya gospel, kanisa lililojengwa juu ya Andrea, kanisa lililojengwa juu yako wewe mwenyewe unatakiwa ulitazame. Kwa nini? Kwa sababu umemtegemea Mungu. Mstari wa 19 anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Wewe mwanadamu unapewa funguo. Anasema na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mamlaka hayo Mungu ili akupe, ni lazima kiwango cha kumtegemea Mungu kiwe ni kikubwa. Imani yako juu ya Mungu iwe ni kubwa, isiwe na machanganyo yoyote. Haleluya.
Amen.
Mstari ule wa 20 anasema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasiseme yeye ndiye Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa hataki kujitukuza. Alikuwa anamtukuza yule aliyempeleka. Alikuwa anamtukuza Baba aliye mbinguni. Anasema wakisema huyo ndiye Kristo msiwaambie, waache wayaone matendo, watayaamini matendo haya watakapoyaona. Unamtegemea Mungu kwa kiasi gani katika maisha yako? Mtegemee Mungu, utauona ushindi. Utasoma Zaburi ya 119 mstari ule wa 105. Ni mstari ambao unajua wengi tumeusoma na wengi mnauona, akisema kwamba neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Manake lazima uweke tumaini lako kwa Mungu, umtegemee Mungu kuliko shida zote, umtegemee Mungu kuliko changamoto zote, kuliko wafalme wote, kuliko wakuu wa dunia wote. Uweke kiwango chako cha imani kwa Mungu kiasi kwamba hata maadui wakikuona waone Mungu ndani yako. Haleluya. Tupo kwenye kipindi ambacho taifa linaumia. Watu wengi ni wagonjwa, watu wengi wanateseka, watu wengi wanataabika, lakini katika Nyakati wa Pili 7:14 neno la Mungu linatuambia vizuri, taifa lile watu watakaponyenyekeza mbele zangu. Hebu tusome hiyo Nyakati wa Pili 7:14. Nyakati wa Pili 7:14. Kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu kuna faida. Kumtegemea Mungu kuna faida. Haleluya. Hakuna aliyepata Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Haya, nimepata. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso. Bwana Yesu asifiwe. Narudia hayo maneno tena taratibu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango gani tunamtegemea Mungu? Dunia hii sasa hivi watu wanategemea viongozi, wanategemea watu. Mpaka mtu mwanadamu kabisa anayetembea kwa miguu, aliyeumbwa na Mungu. Mzee, kuna watu wanaitwa chawa. Yaani mtu anaitwa chawa wa fulani. Si ni aibu? Ni aibu kiasi gani? Yaani wewe unaitwa chawa wa mtu. Yaani kwamba unamtegemea mtu mpaka unastahili kuitwa kupe. Haleluya.
Inasikitisha kwamba mtu anamtegemea mwanadamu mpaka anastahili kuitwa kupe, yani chawa. Chawa ni mdudu mbaya. Unafikiri Mungu mwenye wivu atajisikiaje? Maana amejitaja waziwazi kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. Unasema sibarikiwi mimi, maisha magumu mimi, hali ni mbaya mimi, mambo hayaendi, bila fulani mimi siwezi, kwa sababu ni chawa wa mtu. Lakini Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nami nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya. Maana yake ikiwa utamtegemea Mungu kuna ushindi. Kuna siku watu wataitwa minyoo. Maana unamtegemea mtu kupita kawaida. Haleluya. Sio kumtegemea mtu ni vibaya, lakini unaishije na unaliweka wapi tumaini lako la uzima? Nikaona mtu mmoja kwenye TV anagaragara kabisa chini. Anagaragara kabisa. Najua na wengi mtakuwa mmemuona. Anavyomsifia mwanadamu anagaragara chini. Nikasema huyu mtu angegundua siri, angejua kwamba hizi sifa angempa Mungu, Mungu angembariki kupita kawaida. Kwa sababu tu anatafuta uchawa. Haleluya. Sisi tunachotakiwa ni kumtegemea Kristo, ni kumtangaza Mungu, ni kutangaza matendo yake. Tuseme hakuna kama yeye. Usiku na mchana hakuna kama yeye. Asubuhi na jioni hakuna kama yeye. Kila saa tumtaje Mungu. Tukimtaja Mungu kila saa, adui hatapata nafasi kwenye maisha yetu. Kwa sababu maisha yetu yanageuka kuwa moto ulao. Adui anapojaribu kusogea anakutana na moto ambao ni Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Nitamaliza na Zaburi ya 62 mstari wa 8. Zaburi ya 62 mstari wa 8. Haleluya.
Amen.
Hebu tusome hili andiko kisha tukamalize hapo. Neno la Mungu linasema hivi: enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Umesikia wapendwa? Enyi watu, enyi watu, enyi watu. Maanake ni mimi na wewe tunakumbushwa. Enyi watu, enyi wanadamu, enyi wanadamu, mtumainini siku zote. Mtumainini Mungu siku zote. Mtegemeeni Mungu siku zote. Enyi watu, enyi watu, mtumainini Mungu siku zote. Anaonywa mimi, anaonywa wewe. Haleluya. Kumtegemea Mungu. Anasema ifunueni mioyo yenu mbele zake. Ikiwa unafanya jambo lolote kwenye maisha yako, unaona kabisa hili jambo natakiwa kujificha mbele za Mungu, natakiwa nisimshirikishe Mungu, ujue hilo jambo liko kinyume na Mungu. Ikiwa unafanya jambo ambalo unaona siwezi kufanya bila kumtanguliza Mungu, hilo jambo liko sawa mbele za Mungu. Kwenye kila hatua ya maisha yako jifunze kumtanguliza Mungu. Mbona tunapokula tunakumbuka kumshukuru Mungu? Watu wengi sana kwenye kula anasema, oh, Baba Mungu nakushukuru kwa chakula hiki, naomba ukibariki, kinipe nguvu za kutumika vyema. Amen. Unatumika vyema wapi? Haleluya. Unatumika vyema wapi? Unamtegemeaje Mungu? Zaburi ya 62 mstari wa 8 anasema, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Mungu ndiye kimbilio letu. Mungu ndiye kimbilio letu. Mungu ndiye tumaini letu. Sisi tunamtumaini Mungu siku zote. Sisi tunaifunua mioyo yetu mbele za Mungu. Sisi tumeweka tegemeo letu mbele za Mungu. Mtumainini Mungu siku zote. Mungu ndiye tumaini letu. Mungu alibariki neno lake. Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante Bwana kwa kutufundisha kukutegemea wewe. Asante Yesu Kristo, maana neno lako linatuonya tusiwategemee wanadamu. Neno lako linatuonya tusizitegemee akili zetu wenyewe. Neno lako linatuonya tusitegemee mawazo ya ulimwengu, bali tutazame katika neno lako ambapo kuna siri nyingi. Tukutegemee wewe Yesu Kristo. Tupe nguvu ya kutegemea wewe. Tupe Bwana uvumilivu katika safari yetu ya maisha. Tukutegemee wewe, tukutumaini wewe, katika jina lako takatifu.
Mfalme mwema, mfalme wa ajabu, ninaachilia nguvu na uweza katika neno lako Bwana, lipate kutenda kazi ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nazivunja mamlaka za usahaulifu, mamlaka za giza zinazosahaulisha neno lako e Bwana. Tupe nguvu ya kutembea katika njia yako, tukupendeze wewe Yesu Kristo, tutembee pamoja na wewe Yesu, tukufurahishe wewe siku zote, tukutumainie wewe siku zote, ili Bwana tukaione matunda ya upendo wako katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Waweza kumshangilia Yesu kwa kulifurahia neno lake na kulipokea katika wema. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Basi namshukuru Mungu, muda wetu umekwenda kweli kweli, lakini tujitahidi tu tukafike pale mahali kwa mgonjwa.